إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tumetanguliza kumhimidi Allah na tumetanguliza kumtakia swala na salamu mjumbe wa Allah ambaye ni Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu sambamba na nafsi zenu kumwogopa Allah aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, pamoja nasi vikiwemo hivyo. Ndugu zangu katika imani, huu ni wasaa wa kupeana nasaha za hutuba ya Ijumaa. Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku hii ya leo amenijalia mimi kusimama mbele yenu na nasaha zangu kwenu. Leo hii nataka kuwaelezea, kuwakumbusha na kuwazindua fawaidu siyasati shari'iyya, faida za siasa ya kisheria. Fawaidu asiyasati shari'iyya, faida zinazopatikana kwenye siasa ya kisharia na mahitajio ya watu kadhalika kwenye hilo. Ndugu zangu katika imani, nikisema hivi waweza wewe Muislamu kunishangaa, siasa ya kisharia ni kitu gani? Naam, maulama wa Kiislamu Wanasema kwamba siasa hapa ulimwenguni ziko design mbili. Kuna siasa ya kisharia ambayo imeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na siasa hiyo walikuwa wanaiongozea manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili limethibiti ndani ya Qur'ani. Ukizisoma aya nyingi zinaeleza jambo hilo, bali jambo hili limethibiti kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika maulamaa wa Kiislamu wanasema kwamba siasa kuna asiyasatu shar'iyya wa siyasatu alwad'iyya. Kuna siasa ya kisheria na kuna siasa inaitwa asiyasatu alwad'iyya, ndio hii siasa ya demokrasia. Kuna siasa ambayo utaratibu wake na muongozo wake na mfumo wake ameshaupanga Allah, yani nyinyi piteni kwenye muongozo huu. Na kuna siasa ambayo utaratibu wake unapangwa na watu. Hii ndio siasa ya demokrasia. Ndani yake hakuna qala Allahu wala qala Rasulu, ndani yake kuna fikira za wanadamu, watu kwa watu. Sasa hapa tunazungumzia siasa ya kisharia na faida zake, na wanawavyuoni wa Kiislamu wameandika vitabu kwa ajili ya kuielezea siasa ya kisheria. Kwa mfano, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana kitabu kinaitwa Asiyasatu Shari'iyatu fi Islahi Rai war-Ra'iyya. Al-Imamu katika maulama wa zama zetu Muhammad ibn Umara ibn Salim Bazmul ana kitabu kinachoitwa Asiyasatu Shari'iyya fi alaqati baina ar-ra'i war-ra'iyya. Yani mjue kwamba Uislamu una siasa yake. Na hapa nitoe tambihi, kupitia jambo hili kuna baadhi ya watu wanaweza wakasimama wakaongea kwa ujumla, nani anakataza siasa? Siasa ipo bwana. Ilitakiwa sawasawa utuambie ni siasa gani ambayo unaosema nani anaokataza, ni siasa gani? Al-Imamu Muhammad ibn Umar Bazmul rahimahullah hafidhahullah ta'ala, kwenye kitabu chake Asiyasatu Shari'iyya fi alaqati baina ar-ra'i war-ra'iyya, ana maneno anasema hivi: i'lam, wewe Muislamu elewa, anna kulla shar'i llahi ta'ala siyasatu shar'iyyatin min Allah azza wa jalla. Elewa, kila sheria unayosikia inatoka kwa Allah, basi hiyo ndiyo siasa ya kisheria inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema faqad kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallama yasusu ummatahu kama kana al-anbiya'u qablahu, kwa hakika alikuwa mtume wetu Muhammad anafanya siasa, anauongoza umma wake kama walivyokuwa manabii kabla yake, na wao walikuwa wana siasa yao wameteremshiwa na Allah. Kwa hiyo kuna siasa ambayo manabii wote ndio walikuwa wanaihukumia na wanawaongozea wanadamu. Soma Qur'ani kwenye Suratul Maida aya 44. Allah anasema inna anzalna taurata, hakika yetu sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nurun, ndani yake hiyo Taurati ina uongofu na ina nuru, yahkumu biha nabiyuna, ndiyo manabii wanahukumia hiyo sharia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha, hiyo siasa ambayo Allah kaiteremsha. Kwa hiyo unaposema kwamba siasa nani kakataza, lazima utuambie unakusudia siasa gani. Na kuna siasa hiyo ni marufuku kuchanganya dini na siasa, yani huko hamna dini. Na wewe ukionekana unachanganya dini na siasa, unaambiwa wewe sasa unakosea wewe. Mbona unachanganya dini na siasa? Ujue siasa hiyo sio ile ya kisharia, ni siasa ya demokrasia, au maulamaa wanaita asiyasatul wad'iyya. Hiyo ni siasa ya wanadamu.
Na kuna siasa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitelemsha kwamba wanadamu nyinyi siasa yenu ni hiyo. Watu wakaamua kuikataa, wakatafuta siasa zao. Hii ndio namba huku, usichanganye dini na siasa. Lakini siasa ya kisheria huwezi kuondoa dini, kwa sababu dini hakuna sehemu ambayo inakataliwa. Kwenye jambo lolote lazima ndani yake kuwepo dini, ndio jambo hilo liende sawa. Sasa leo nitataja faida moja katika faida zinazopatikana katika siasa ya kisheria. Kuna faida nyingi maulamaa wamezitaja, lakini mimi kwa muda huu mchache nataka nitaje faida moja ambayo inapatikana kwenye siasa ya kisharia, na siasa hiyo kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ukisoma vitabu vya dini, kwa mfano ukisoma Sahihu al-Bukhari kitabu cha hadithi, ukisoma Sahihu Muslim kitabu cha hadithi, ndani yake kuna mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitahitaji hadithi moja uone siasa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ameitaja hii hadithi kwa namba 752, afwan 752, lakini ina marejeo. Maana yake kuna sehemu nyingine imejirudia kwa namba nyingine, sehemu nyingine imejirudia kwa namba nyingine. Imamu Muslim hadithi hii ambayo nitaisoma ameitaja kwenye kitabu chake Sahihu Muslim hadithi namba 1843 kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Msikilize Mtume, wewe Muislamu, na wewe kuanzia leo utambue kwamba wewe una siasa yako. Achana na siasa ya Myahudi, kuna siasa ya Kiislamu. Kama wewe Muislamu unatakiwa uijue na ushikamane nayo, kama alivyosema Imamu Bazmul, kullu sharia, kullu shar'i, kila sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. I'lam anna kulla shar'i Allah ta'ala siyasatu shar'iyya, sharia ni siasa. Itakuwa kitu cha ajabu useme usichanganye dini na sheria. Usichanganye dini na sheria vipi? Dini yenyewe ndio imeleta sheria. Sema kuna sheria sio za dini na kuna sheria za watu. Yaani maana yake kwamba hizi za watu sio za dini, na siasa ndio hivyo hivyo. Kuna siasa ya dini na kuna siasa sio ya dini. Kwa hiyo usichanganye dini kwenye siasa walioweka watu, kwa sababu siasa hiyo utaambiwa pombe halali. Sasa dini yako weka kule, si siasa yetu hii, usituingilizie dini. Tukikwambia bange leo halali ndo halali, maanake hii ni siasa ya watu, na kuna siasa inayotoka kwa Allah. Huwezi kutuambia kwamba dini na siasa ni vitu viwili tofauti, ila dini na demokrasia ndio vitu viwili tofauti. Demokrasia ni sheria ya watu, siasa ni sheria ya Mungu. Hivi ndivyo wanapotuelekeza maulama. Kwa ajabu na masikitiko, leo mtu utamsikia Muislamu, usichanganye dini na siasa. Wewe unajua siasa ni nini? Wewe unavyoelewa siasa, unavyojua ni kitu gani? Ndio maana unaambiwa hii ni siasa ya demo, lazima uingize nayo, yaani kuna kitu kinaitwa idhafa. Hii ni siasa ya demokrasia, hii ni siasa ya demokrasia, alafu kuna hii siasa ya Uislamu. Kwa hiyo unapozungumza kwa ujumla, wewe unakusudia nini? Kwa hiyo kuna siasa haifai na kuna siasa inayofaa. Siasa inayofaa ndio hii Mtume anasema. Msikilize Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innaha, hakika mambo yalivyo, satakunu ba'di atharatun. Alayhi salatu wassalam anatufundisha sisi hapa, hatuambii kuswali wala hatuambii kufunga wala hatuambii hija, anatuambia mambo yanayohusu jamii, mambo yanayohusu maisha. Innaha satakunu ba'di atharatun, hakika mambo yalivyo baada yangu mimi Muhammadi kutakuwa na uongozi wenye ubinafsi. Uongozi wenye ubinafsi Ni uongozi wa mtu akiwa yeye ndio kiongozi, anachukua zile mali za taifa anajilimbikizia yeye na anawaibia raia wake. Haya aliyoongea Mtume kabla hajafa. Hadithi imehifadhiwa kwenye Sahihu Muslim namba 1843, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Kwenye Sahihu al-Bukhari 752, hadithi ya Ibn Mas'ud. Mtume alayhi salam anatabiri, na wanawachuoni wanasema min alamati nubuwa, maneno yake haya ni katika alama za utume wake, kwa sababu yalitokea kama alivyoelezea. Anasema innaha satakunu ba'di atharatun, baada yangu mimi mnaoniona Muhammad naongoza umma na waongoza watu, kuna viongozi watakuja kuwepo baadaye, watakuwa na ubinafsi, mali za baitul mali watakuwa wao wanazitumia na familia zao. Baada ya kuongea maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongeza jambo lingine, wa umurun tunkirunaha, na kutakuwa na mambo nyinyi hamtaridhia. Tunkirunaha, mutayashangaa ya ajabu kwenye dini yenu, mtaona mambo mageni, mtayaona mambo mapya. Viongozi watakuwa wa binafsi na mambo yatabadilika. Qalu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, kaifa ta'muru man adraka minna dhalika, kwani unatuamrisha nini katika sisi atakayediriki, atakayekuta hali hiyo, akakutana na kiongozi yeye ni mbinafsi, kiongozi huyo anaiba mali za taifa, anaiba mali za baitul mali, zile mali anajilimbikizia yeye na familia yake na watu wake. Kaifa ta'muru, wewe Mtume kama kiongozi wetu, umma unauamrisha nini? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tuadduna alhaqa alladhi alaykum wa tasaluna Allaha alladhi lakum, nyinyi wajibu wenu wakati huo mtatekeleza haki inayopasa juu ya hao viongozi wenu, muwatendee. We mtume we, lakini wanatudhulumu. We mtume we, lakini ni wabinafsi, mali za taifa wanachukua wao. Haya ndiyo maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuaduna alhaqa alladhi alaykum, nyinyi wajibu wenu ni kumtii kiongozi, nyinyi wajibu wenu kumsikiliza kiongozi, nyinyi wajibu wenu kuwa wanyenyekevu na kuwa watiifu kwa mtawala. Tekelezeni haki ambazo nyinyi mnapaswa mtekeleze. Kinachofuata, watasaluna Allah alladhi lakum, na nyinyi mtamuomba Allah haki ambayo ya kwenu nyinyi. Haki yenu nyinyi muombeni Allah, lakini haki yao wao watekelezeeni. We mtume we, wanatudhulumu viongozi wenyewe. Mtume anasema hivyo hivyo. Hii sasa ni siasa. Hapa hatuambii kuswali wala hatuambii kufunga, anatuambia siasa. Baada yake yeye kuna viongozi watakaokuja, sifa zao ni hizo, lakini bado anautuliza umma wa Kiislamu kwamba nyinyi bakini katika taa hivyo hivyo, muombeni Allah haki zenu. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Minhaju Sunna akaongea maneno yafuatayo, anasema faqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtume ameelezea anna al-umaraa yadhlimuna, kuwa viongozi watadhulumu. Maulama wa Kiislamu hili wanalijua. Ibn Taymiyyah anasema mtume amesema kwamba viongozi watadhulumu, wayafaluna umuran munkara, na watafanya mambo maovu, watafanya mambo nyinyi raia hamtaridhika nayo. Wa maa hadha, Ibn Taymiyyah anasema pamoja na hili la kuwa wao wanafanya mambo mabaya, wao wanadhulumu, wanaleta munkar, pamoja na hili amara an nu'tiyahumul haqqa, Mtume ameamrisha sisi tuwape wao haki alladhi lahum, ambayo inapaswa kutolewa kwa wao, yani sisi raia tuitoe kwa wao, na haki zao viongozi ni kuwatii na kuwasikiliza. Ibn Taymiyyah anasema Mtume hili kalijua na kaliongelea, akasema wanas'al Allah alhaqa alladhi lana. Ibn Taymiyyah anaendelea na amesema Mtume tumuombe Allah haki ambayo yetu sisi. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema walam yurahis, na wala hajaruhusu Mtume fi tarki alhaqi alladhi lahum, kuiacha haki ambayo ya kwa wao. Hajasema Mtume kwa vile viongozi wenu ni wabaya, viongozi wenu ni madhalim, basi nyinyi msiwatendee haki zao. Hapana, hajasema hivyo. Hii sasa ndiyo siasa, asiasa tu sharia, ndiyo siasa ya Uislamu. Faida yake hii, miongoni mwa faida zake, kuwatuliza raia na kuleta amani kwenye jamii, ndiyo faida yake. Kinyume na siasa ya demokrasia, kazi yake ni kuchochea raia na kuwatia hasira raia na kupandisha jaziba kwa raia, na matokeo yake huleta machafuko katika mujitamaa, kwenye jamii. Kwa hiyo hizi ni siasa mbili tofauti. Kuna siasa ya Uislamu na siasa ya demokrasia. Muislamu anatakiwa ashike siasa ya Uislamu, hata kama wewe unaona kuna jambo baya kutoka kwa mtawala wako, kiongozi wako Mtume Muhammad anayekuongoza kwenye Uislamu wako, anasema wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa katika subira hiyo ni ibada na unapata thawabu na utapata ujira wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuweza kuyafanya haya. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Uislamu ni dini pana. Hakuna unachokihitajia wewe kikakosekana kwenye Uislamu. Tatizo litabaki unaujua hujui. Kama hujui Uislamu ndio utasema usichanganye dini na siasa. Ikiwa siasa demokrasia usichanganye, kwa sababu huko washakwambia wataki dini. Kama siasa demokrasia usichanganye dini na siasa. Lakini ukisema usichanganye dini na siasa, lazima ufafanue siasa gani. Kama ukizungumzia siasa tu, basi Uislamu wenyewe ni siasa, dini ni siasa. Wanaosema hivi wanataka kutufanyia kana kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Siasa, wanawachuoni wakielezea neno siasa wanasema ni fi'lu saisi, ni kitendo cha kiongozi. Asaisu ni kiongozi au mchungaji, yule anayechunga wengine, yule anayesimamia wengine. Kwa hiyo siasa ni masdari ya neno sasa yasusu. Sasa ameongoza fi'lu madhi, yasusu anaongoza fi'lu mudhari, masdari yake ndio siasa. Kwa hiyo ni yale masala ambayo mtu anawasimamia wengine, anawaamrisha, anawakataza, anawawekea mwongozo huu, anawawekea utaratibu huu. Hili jambo lipo katika sharia. Ndio maana Allah mwenyewe akakwambia pombe usinywe, hiyo ni siasa. Tayari mwongozo wake uko hivyo, usinywe pombe haramu, usivute bangi haramu, usizini haramu. Hii ndiyo siasa, na siasa ni sheria. Sasa vipi unasema usichanganye dini na siasa? Unakusudia nini? Wao wanachokusudia msiletee dini yenu kwenye demokrasia, hilo tumekubali. Demokrasia ni kitu kingine, ni fikira za watu. Ama siasa kama siasa ni utaratibu unaotoka kwa Allah. Sasa mtu ana hiari yake kuacha ule kutafuta siasa yake. Sasa siasa hiyo ndio nakwambia usichanganye dini na kitu kama hiko. Na kweli wenyewe washakwambia ili jambo letu hatutaki dini. Wewe ukiwapelekea dini mgomvi, ulifata nini huko? Na washakwambia dini hatutaki. Mkitaka dini fanyeni huko, kwani siasa za dini si zipo? Chombo hiki tukikwambia leo tunavuta bange, tunavuta leo. Tukikwambia leo kadha hapa neno la dini usiletee. Sasa wewe ukipeleka dini huko ni mgomvi, kwa sababu chombo chenyewe kinajitangaza kwamba chombo hiki kiko hivi. Ndugu zangu katika imani, Siasa ya Kiislamu inatufundisha moja, kuwavumilia viongozi. Jambo lingine la pili, siasa ya Kiislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha kuwapa nasaha viongozi. Al-Imamu Ibn Abi Asim kwenye kitabu chake Sunna, kadhalika riwaya hii imekuja katika Al-Kubra ya al-Imamu al-Baihaqi lakini kwa isnadi dhaifu, imekuja katika Musnad wa Imamu Ahmad lakini kwa isnadi dhaifu. Wanawachuoni wanaichukua sana ile iliyokuja kwa njia ya Ibn Abi Asim kutoka kwa sahaba Iyad ibn Ghanmi radiyallahu anhu, anatuelezea siasa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza tuliona kule kwa Ibn Mas'udi watu kuwa wavumilivu pindi wanapofanyiwa mabaya kutoka kwa kiongozi, na Ibn Taymiyyah akayatilia mkazo maneno hayo. Kwa Iyad ibn Ghanmi anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man arada an yansaha lidhi sultani biamri. Hapa sasa Mtume anageukia upande wa pili. Aha, kumbe mtawala akiwa na mambo mabaya inaruhusiwa katika sheria ya Kiislamu kumpa nasaha. Sasa Mtume anasema man arada an yansaha lidhi sultani biamrin, mtu yoyote anayetaka kumnasihi mtu mwenye mamlaka kwa jambo lolote, fala yubdi lahu alania, basi mtu huyo nasaha zake asidhihirishe waziwazi, asikae kwenye redio, asikae kwenye mimbari, asikae sokoni, asikae popote pale mbele za watu, akawa anadhihirisha nasaha zake kwa huyo kiongozi. Kiongozi tayari ana jambo baya, kiongozi ni dhalimu, kiongozi ni muovu, kiongozi ni mbaya, kiongozi ni katili, kiongozi anaua, kiongozi anafanya kadha na kadha. Mtume anatufundisha sasa, hii ndiyo siasa sasa ya Uislamu. Man arada an yansaha lidhi sultani biamri, anayetaka kumnasihi mtu mwenye mamlaka, mtu aliye na utawala kwa jambo lolote lile, fala yubdi lahu alania, basi asije akaongea waziwazi, walakin liyakhudhu biyadihi. Mtume anasema lakini amchukue mkono, fayakhlu bihi, alafu aende naye sehemu ya chemba, aende naye sehemu ya faragha, aende naye sehemu ya sirri, wakawe wawili, akampe nasaha zake. Fa in qabila minhu fadhaka, yule kiongozi akikubali nasaha kutoka kwa huyo raia wake, basi alhamdulillah. Wa illa, na akikataa akaleta kiburi, qad adda alladhi alayhi, raia huyo atakuwa ametekeleza jukumu lake. Hii ndio siasa ya Uislamu. Kwa hiyo siasa ya Uislamu ni tofauti na siasa ya demokrasia, kwamba unaweza ukakaa katika jukwaa la kisiasa ukaanza kumshambulia mtawala, nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu, nyinyi mna siasa yenu, haiko hivyo. Huo sio mfumo wa Kiislamu. Huyo aliyeleta utaratibu huu ni Myahudi, na hapa ndipo alipotengeneza chokochoko ya mapigano na machafuko. Mtume alayhi salatu wassalam, dini yake ni dini ya amani. Anajua mtawala anakuwaje, anajua ana nguvu gani, anajua we raia umekosa nini. Hakuna ujasiri huo, Mtume hajakufundisha hivyo. Huyu ni Myahudi ndo anayekuambia wewe utoke barabarani uandamane. Huyu Myahudi ndo alokuwekea siasa hii kwamba ukae katika jukwaa umshambulie rais, umshambulie mfalme, umshambulie kadha na kadha. Huu sio mfumo wa Kiislamu. Nimalize na maneno ya Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, naye ameyasema katika kitabu chake Al-Sailu Al-Jalal, As-Sailu Al-Jarar. Ana maneno anasema hivi: yambaghi, inatakikanika, yambaghi, inatakiwa, liman, kwa yule mtu ambaye dhahara lahu ghalatul imami, limedhihiri kwake kosa la kiongozi.
Inatakiwa kwa mtu ambaye ameona, amegundua kosa la kiongozi fi baadhi almasail, akaona kwamba kiongozi ana makosa kwenye baadhi ya masail. Masaili ni mambo, kwenye baadhi ya mambo kiongozi mbona anakosea, mbona hapa hatendi haki. Kwa yule ambaye amegundua, anasema an yunasihahu, kinachotakiwa yeye ni kumnasihi. Kumnasihi, nenda kamnasihi kiongozi, we mbona unaua? We ni Muislamu au we ni mtu wa dini? We mbona unafanya kadha na kadha? Wewe na yeye unaogopa dini? Dini imekuruhusu kafanye hivyo. Wewe na yeye tiki fotate, mwambie kiongozi, hiki cheo ni dhamana, utaenda kuulizwa wewe kwa Allah, mbona unafanya hivi? Mpe data, umemuua fulani, umemuua fulani, umemuua fulani, roho za watu hizi. Kinachotakiwa kwa yule mtu ambaye amedhihirikiwa na kosa la kiongozi, maulamaa wetu wa Kiislamu ukiachana na hadithi, na wao wanatilia mkazo, wewe nenda kamnasihi, lakini kinamna gani? Anasema wala yudhhira shanaata alaihi, na wala asiudhihirishe ubaya juu yake, ala ruusi al-ashhadi, mbele ya qadam nas. Usidhihirishe ubaya wa mtawala, usidhihirishe ubaya wa kiongozi mbele ya qadam nas. Hizi siasa jamani, muelewe, kuna siasa ya demokrasia na kuna siasa ya Kiislamu. Uislamu una nidhamu na adabu. Kiongozi ni mtu basharun, yeye ni mwanadamu, yukhtiu wa yusibu, anakosea na anapatia. Anapokosea, Uislamu unafundisha adabu. Raia anatakiwa aende akamnasihi kiongozi. Demokrasia haichungi adabu hizi, kwa sababu sio siasa ya Kiislamu. Ndio maana wamekwambia si hatutaki dini huko, manake ni akili zetu tu wenyewe. Akili hizi aliyetunga amelenga machafuko. Kiongozi unapomwaibisha we mbele za watu, makosa yake ukayamwaga mbele za watu, we unatafuta vita na yeye. Mtume hilo alilijua, usifanye hivyo. Siasa demokrasia inakwambia fanya hivyo, huo ndio ujasiri. Hii demokrasia ndugu zanguni itawaua, hii itawaua nyinyi Waislamu mnoacha utaratibu wa mtume wenu wa Kiislamu na kuiendekeza hii demokrasia, hii itawaua, itawatoa roho. Angalieni nchi za watu namna zinavyochafuka kwa sababu ya demokrasia. Uliza aliyeleta demokrasia ni nani, katoka wapi, analenga nini? Sisi kama Waislamu tubaki kwenye dini yetu. Sasa hawa watu wa demokrasia hivi sasa wamesimama tena hapa nchini na sehemu nyingine. Waislamu tusikubali, Waislamu kadha. Muislamu usiwe mjinga, wewe una siasa yako, wewe una utaratibu wako, wewe una mwalimu wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siasa yetu sisi inatufundisha adabu kwa watawala. Anasema Al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, bal kama warada fil hadithi, bali afanye kama ilivyokuja kwenye hadithi, annahu ya'khudhu biyadihi wa yakhlu bihi, kuwa yeye aliyeona kosa la kiongozi atamshika mkono alafu atakwenda naye faragha, wa yabdulu lahu nasiha, na atampa, atatoa kwa huyo kiongozi nasaha zake. Mpe nasaha, mnasihi kadiri ya nguvu zako, mueleze unayoyajua huku mtaani, bwana kuna hili kuna hili, kama una la mwaka fulani, la mwaka fulani, la mwaka fulani, ulifanya yote, mwambie. Wala yudhillu sultana Allah. Al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala anasema wala asimdhalilishe mtawala wa Allah. Watawala hawa wanasimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nasaha hizi nazitoa kwa sababu nyinyi ni Waislamu na tupo kwenye vuguvugu hizo, na ninafahamu katika misikiti yetu watu wa demokrasia wanaingia, sijui watu wa CCM, sijui watu wa Ukawa, sijui watu wa Chadema, sijui watu gani. Lakini kama wewe Muislamu, angalia CCM yako na Uislamu kipi kina thamani? Chadema yako na Uislamu kipi kina thamani? Ukawa wako na Uislamu kitu gani kina thamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ndiyo muongozo wake. Kwa hiyo nawahusia kufanya subira, na kama wewe huwezi kusubiri, basi unaruhusiwa kwenda kumpa nasaha kiongozi, lakini iwe kwa siri baina yako wewe na huyo kiongozi ambaye wewe unaamini amefanya mabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika haki. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.